Bunge la kaunti ya Nandi limeidhinisha bajeti ya ziada ya shilingi milioni 120 ambayo itatumika kukabiliana na virusi vya korona kwenye kikao cha dharura kilichoandaliwa mapema hii leo. Spika wa bunge hilo Joshua Kiptoo amesema kwamba tayari bunge hilo limebuni kamati ambazo zitakuwa zikishughulikia masuala ya virusi vya korona. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo wamejumuishwa kwenye kamati hizo. Elvis Kosgei alikuwepo katika kaunti ya Nandi ili kutujuza mengi ambayo yanaendelea, haswa tutajiunga naye kwa njia moja kwa moja. Elvis.
Naam, shukran mtazamaji, tunajia kutoka katika bunge la kaunti ya Nandi ambapo hii leo wamekuwa na kikao cha dharura cha kutathmini masuala kadha wa kadha ambayo itasaidia pakubwa katika kupunguza labda yale maambukizi yanayohusiana na makali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Najiunga na spika wa bunge la kaunti hii, labda atupe tathmini kikao chenyewe kilikuwa kinahusiana na nini, ni hatua gani amechukua na vile vile mapendekezo ambayo bunge la kaunti ya Nandi litakuwa limetoa.
Asante sana. Mimi ni naitwa Joshua Kiptoo, spika wa County Assembly ya Nandi. Hivi leo kikao tumeitisha ni kuweza kuwa na mikakati ambayo tunayatumia kuweza kupambana na hili janga la corona. Hivi leo tumekuja kupitisha sheria. Sheria la kwanza ni kupitisha kwamba tumeweka fedha katika emergency fund ya county ya Nandi, kwa sababu hapo jana or hapo juzi tuliona rais akisema pesa inafaa iwekwe kupingana na janga hii, na sisi kama County Assembly tumekubali kuja kufanya appropriation yetu. Tumeweka pesa kwa emergency fund na pesa yenyewe inafaa kutumika kwa maswala ya coronavirus peke yake, kuanzia county level mpaka sub county level. Jambo la pili, pia tumekuja kuwahusisha viongozi wetu kwa sababu viongozi wetu MCAs hawajakuwa wakihusika. Sasa tumeweza kuidhinisha kwamba committees ambazo zinatumika kufanya kazi ya kupambana na janga la corona lazima iwe na waheshimiwa wetu MCAs kutoka sub county na pia kwa ward level. So kuna committees mbili tumeweza kuweka ili iweze kufanya kazi pamoja na county executive. Tuko na committee ya chakula na ya maji. Ya pili pia inahusika na the emergency committee ambayo chairperson tuko na governor, tuko na county commissioner na mimi binafsi kama speaker. So hivi leo kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuko na committees ambayo itasaidia na ina waheshimiwa, kwa sababu hao waheshimiwa ndio watatusaidia kuweza kujua ni sehemu zipi tutatumia ikifika wakati wanasema wananchi waweze kusonga. Hao waheshimiwa pia watatusaidia kuelewa familia zipi zinahitaji kupewa chakula. Hilo ndo jambo la muhimu tumekuja hivi leo. Ya mwisho haswa ni pesa, kwa sababu hatuwezi sema that tunataka watu wanunuliwe gloves, watu wanunuliwe mask, watu wanunuliwe sanitizer kama pesa haijawekwa. Ndio maana tukasema siku ya leo tufanye emergency session tuweze kuweka fedha, ndio kesho county executive ikisema wanataka kufanya jambo fulani, pesa linapatikana. Na tumeweza kuondoa fedha zote ambazo hazijakuwa zikitumika za operations za recurrent, tumeziweka zote. Hivi leo tunaangalia takriban milioni 120, 120 million tunataka tuweke kwa emergency fund. Usisahau kwamba Nandi County Assembly ndio ilikuwa la kwanza kuidhinisha sheria inaitwa emergency fund. Kama tutaweka fedha kwa emergency fund, tunajua kwamba wakazi wa Nandi wataweza kusaidika.
Mwisho kabisa, kando na labda utunzi wa sheria, wajibu gani mwingine ambao mtachukua kama bunge la kaunti kuhakikisha kwamba mnasaidia hasa kwenye janga hili la corona?
Pia sisi kama County Assembly tumepewa jukumu na katiba kwamba lazima tuwe tunachanganua yale mambo ambayo County Executive inafanya. Tumeweza pia kuidhinisha kamiti ya MCAs peke yao, si ile ambayo inajumuisha wale wengine ama national government. Hao ni kamiti ya MCAs peke yao, kazi yao ni kuchanganua jinsi fedha ambayo tumeweka kwa emergency fund itatumika, jinsi chakula na maji itafikia wananchi. Kazi ya kamiti ya MCAs kwa sub county, juu Nandi County iko na sub county 6. Kamiti yetu itakuwa ya oversight pale nyumbani, pale mashinani. Hilo ndio muhimu zaidi, kwa sababu katiba inataka waheshimiwa wawe wanachanganua, wawe wanachunguza na kuangalia kwamba fedha za kaunti zimetumika vizuri, kwamba wale watu ambao wako na shida kutokana na janga hili wameweza kusaidika. So la muhimu zaidi, pia tumeunda kamiti na tumeambia viongozi wetu hawatakuja hapa, kazi yao itakuwa pale nyumbani katika mashinani.
Kuanzia ward level na sub county level. Hilo ndio litakuwa la muhimu zaidi kutoka kwa MCAs wetu.
Asante sana. Huyo ni spika wa bunge la kaunti ya Nandi Joshua Kiptoo kidadavua mikakati ambayo bunge la kaunti ya Nandi tayari imeorodhesha na kupendekeza ambayo itasaidia pakubwa hasa kwenye mchakato wa kukabiliana na janga hili la corona. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, na la ziada narejeshea studio nikiwa katika kaunti ya Nandi.
Na asante Elvis. Mtazamaji mmoja.